RSA Tanzania imesema imedhamiria kutokomeza ajali na kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na usalama barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuendeleza kutoa elimu katika ngazi ya shule za msingi na upili hapa nchini. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa RSA Taifa Bwana John Seka kufuatia maadhimisho ya fainali ya elimu ya usalama barabarani yaliyofanyika mkoani Kilimanjaro katika viwanja vya Uhuru Lutheran na kujumuisha shule takribani 12 ambapo shule ya msingi Karanga imeweza kuibuka kidedea.
Taasisi ambayo imejikita kwenye masuala ya usalama barabarani katika kutoa elimu kuhusu changamoto za usalama barabarani na kusaidia katika mchakato wa serikali na wa kimataifa wa kupunguza ajali kwa 50% kabla ya mwaka 2030. Na katika kufanya hayo tumekuwa tunafanya shughuli mbalimbali za kutoa elimu, na tumekuwa nafanya shughuli za kutoa elimu kwa kupitia kampeni zetu mbalimbali. Tuna kampeni ya Abiria Paza Sauti ambayo ni kampeni ya kuwajengea abiria uwezo na ujasiri wa kupambana na changamoto za barabarani ikiwa ni pamoja na makosa ya madereva. Lakini tumekuwa na kampeni ya kutoa elimu kwa madereva wa magari mbalimbali kuweza kuzuia na kuwafanya wawe chachu ya kuzuia ajali. Lakini pia tumekuwa tunaanza kutoa elimu kwa kizazi kinachokuja kwa maana ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Na kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro ambako tuko, tulikuwa na zoezi, kuhitimisha kwa zoezi la miezi 9 ya kutoa elimu ya usalama barabarani. Kwa miezi 9 tumekuwa tukishirikiana na shule za msingi 11 na shule moja ya sekondari katika kuwafundisha masuala ya usalama barabarani. Kazi hii imekuwa ikifanywa na RSA Tanzania kwa kushirikiana na
Kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro katika kutoa elimu ya usalama barabarani. Najua Afande Sauda hakutaka kujipigia debe.
sisi kama RSA Tanzania. Sasa baada ya matokeo haya tutaanza kutengeneza mikakati na mradi wa kuhakikisha kwamba elimu ya usalama barabarani inasambazwa kwenye shule zote Tanzania. Tunaamini sisi kama RSA kwamba tukikuza kipaji hiki cha wanafunzi katika umri wao wa ujana na utoto, wakiwa wanafahamu usalama barabarani ni nini na namna ya kujiepusha na ajali, basi watakapokuwa watu wazima au vijana wataelewa na kuwa mabalozi wazuri wa usalama barabarani na kuhakikisha kwamba elimu hii sasa inawafikia watu wengi. Lakini pia tunatarajia kwamba elimu hii baada ya kufundishwa kwao itaanza kufika sasa kwa wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wa watoto hawa, na itaanza kusambaa kuelekea kwa watu wote. Tunaamini baada ya muda mchache Watanzania wote watakuwa na elimu ya kutosha usalama barabarani na hivyo kupunguza vifo na ajali zinazotokana na usalama barabarani.
Kwa upande wake, Balozi Falimo ameeleza kukerwa na tabia madereva wazembe wa vyombo vya moto wanaochangia kusababisha vifo na majeruhi wakiwemo madereva bodaboda na kuziomba mamlaka zinazohusika kuwaburuza mahakamani wale wote wanaokaidi kuvaa kofia ngumu mbali na kuwatoza adhabu ya faini.
Ninaamini ya kwamba sasa kuna hawa wenzetu wa bodaboda ambao sasa wamerudi kule nyuma kabisa tulikoanzia. Bodaboda wanapakiana mshikaki hata mbele ya askari. Bodaboda wanapakiana bila helmet hata mbele ya askari. Mimi naomba sasa askari wetu muingie kazini, sheria ichukue mkondo wake, wote wavae helmet, kofia ngumu, awe dereva awe abiria, ili kuhakikisha kwamba sheria zetu zinasimamiwa vizuri. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Katika hatua hiyo, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro ASP Salumu Abduni amewataka watumiaji wa vyombo vya moto kuwa makini wanapotumia vyombo hivyo na kutii sheria bila shuruti, sambamba na kuwafichua madereva wazembe wanaosababisha vifo vya watu na majeruhi kila kuchwapo. Nikiripoti kutoka
Kwa ujumla hali halisi ya usalama barabarani kwa maana ya ajali, kwa sasa hivi ajali tunaweza kusema zimepungua kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na vipindi vilivyopita. Kwa bahati mbaya sana sikuweza kuja tu na takwimu ambazo zinaonyesha kupanda na kushuka, lakini generally ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa. Yako maeneo ambayo yalikuwa ni common, ajali zilikuwa zinatokea mara kwa mara. Kwa mfano hapo eneo la maili 6 na hapa katikati ya Mwanga na Same. Maeneo yote yale kwa sasa tumeweka pointi Za askari ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madereva wote wanatii sheria, kwa maana ya kupunguza mwendo yale maeneo, kwa sababu maeneo yale yanakuwa na makazi ya watu, lakini maeneo hayo ya katikati ya Mwanga na Same pale hakuna alama za barabarani, madereva wanaweza kukimbia, lakini tunachotaka waendeshe kwa tahadhari. Kwa hiyo ziko zile pointi pale kuhakikisha kwamba madereva wakati wote wanatii sheria na kanuni za usalama barabarani, na ndio siri pekee tumeongeza level ya usimamizi, lakini tumekuwa wakali kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Sisi jeshi la polisi ni wasimamizi wa sheria na tunasimamia sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria hizi zinazo kanuni na taratibu ambazo sisi zinatuongoza katika kuchukua hatua. Ni hivi karibuni tu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Simbachawene akiwa anazungumza na maafisa waandamizi wa makao makuu ya Jeshi la Polisi ametutaka kushughulika na kusimamia sheria, lakini ametutaka tutumie busara. Pale ambapo tunaweza tukaelimisha, tunaelimisha. Pale ambapo tutalazimika baada ya minzi nyingine kushindikana, tutahakikisha tunasimamia sheria zilizopo pamoja na kanuni zake. Ni waase tu pengine madereva hawa wa pikipiki na bajaji. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tumekuwa tukiendesha kampeni za kuwaelimisha, tumekuwa tukiwafata mpaka kwenye vijiwe vyao, lakini kupitia local radios vipindi vimekuwa vikitolewa. Yote hii ni ku encourage kuwe na voluntary compliance ya sheria, lakini pale inaposhindikana tutarudi kwenye enforcement, tutawakamata, na pale ambapo tutalazimika kutumia busara, tutatumia busara. Lakini kikubwa tunataka kila mmoja azingatie sheria ili kupunguza kama sio kumaliza ajali ambazo zinatokea. Na mara nyingi wao wenyewe madereva wa pikipiki na watumiaji wamekuwa ni wahanga. Wanapoumia wanaumia wao, vyombo vyao vya moto vinaharibika, wanapata majeraha na wakati mwingine wanakufa. Sisi kama jeshi la polisi tuna dhamana ya kulinda raia pamoja na mali zao, na ndio maana wakati wote tumekuwa tukisisitiza hatuwezi kuendelea kushuhudia watu wanakufa, tutasimamia sheria. Hilo ndio jambo.
Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Uhuru Lutheran, Roman Ziacharo, Mzava TV.